Ngira ico ndakubwiye.
Maisha ya mwanadamu
Ubuzima bw'umwana w'umuntu
ni kama dunia,
ni isi,
ni kama ardhi.
ni nk'ubutaka.
Ardhi, chochote unachopanda kinamea.
Icyo uteye mu butaka cyose kiramera.
Sasa maisha ya mtu,
Rero ubuzima bw'umuntu,
matendo yako ama matendo yetu ni mbegu tunazozipanda.
ibikorwa byawe cyangwa ibikorwa byacu ni imbuto tubiba.
Hata kama hauvuni leo,
Nubwo utimbura uyo munsi,
kesho, kesho kutwa, miaka ikiendelea utavuna tu.
ejo cyangwa ejo hazaza uzokwimbura.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu aguhe icubahiro.
Mbegu ikianguka ardhini,
Iyo imbuto iguye mu butaka,
kuna ile inamea baada ya siku 3,
hariho imbuto imera inyuma y'iminsi 3,
na kuna ingine inachukua muda mpaka kufika kuvuna, inakuwa imechukua muda mrefu, hata miaka 2, 3, lakini mwisho tu mbegu hiyo itamea na mwisho utavuna.
hari n'imbuto ifata igihe kirekire kugira ngo ishobore kunaga, imyaka 2 canke 3, ariko impera yayo iranaga.
Kuna kitu nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nikukumbushe kitu kimoja.
Hari ikintu numva Mpwemu Yera ampamagarira kukwibutsa.
Ananiambia sasa hii ndio tofauti ya watu wako duniani na sisi tuko mbinguni, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha kinaweza kikatusaidia katika maisha yetu.
Ibi hariho haboneka itandukaniro ry'abantu bari mu isi n'abantu bari mu Mana.
Kwa sababu ndani ya Mungu tunajifundisha vitu vya kutusaidia.
Kuko mu nzu y'Imana twigisha ibintu bidufasha.
Na ole wako kama utakuja kwa nyumba ya Mungu utoke bila kusikiliza neno.
Ama ububabare kuri wewe, ubuhombe kuri wewe woza mu nzu y'Imana ugataha ataco wakiriye.
Kwa kuwa mara nyingi sitaki unapokuja kanisani ama nyumbani mwa Bwana utoke hivyo tu bila kuhudumiwa.
Si vyiza kuza ngoro Imana ugende gutyo utafashijwe.
Na ndio maana namuuliza Mungu sana ili nikwambie kitu angalau kama utakuwa makini ukisikia kiweze kukusaidia katika maisha yako.
Nico gituma mbwira Imana imfashe kugira ngo nawe niwe maso ndakubwira ikintu ushobora gufasha ubuzima bwawe.
Nisihubiri tu juu ya kuhubiri, yani utoke bila kuelewa. Hapana, hiyo hainisaidii.
Simvuga ubutumwa gusa, kuvuga ubutumwa ibyo ntacyo bimfasha.
Na we hausaidiki.
Wewe nawe udafashwa,
Ni vizuri uende ukiwa umechukua kitu katika maisha yako.
biraryoshe ko wogenda hari ico wakiye mu buzima bwawe.
Kwa hii dunia hakuna muda wa kupoteza kwa mwanadamu.
Muri ino si nta mwanya uriho wo gutakaza ku mwana w'umuntu,
Kwa sababu muda wote unaopewa na Mungu, Mungu anaukuhesabilia, atakuuliza kwa muda huu ulifanya nini?
kuko umwanya wose Imana yaguhaye izokubaza ico wawukoresheje.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Sasa matendo yetu, jinsi tunavyoishi,
Rero ibikorwa byacu ko tubayeho
ni mbegu tunazozipanda,
ni imbuto dutera canke tubiba,
na kesho hizo mbegu zitamea, sasa tutavuna.
kandi rero ejo izo mbuto zizomera kandi tuzokwimbura.
Hizo mbegu tunazopanda kesho tutavuna.
Izo mbuto dutera ejo tuzokwimbura.
Na ndio maana sasa kama mtoto wa Mungu na mimi mchungaji wako,
Nico gituma nkawe umwana w'umuntu ajewe umupasiteri cyangwa umuyobozi wawe,
lazima tujifunze, nikufundishe, nikupe skills ili uende nyumbani ukiwa umejifunza kitu ambacho utajifunza ili uwe makini katika maisha yako.
ni ngombwa rero ugira ico wiga kugira ngo ushobore kubona ikintu ushobora gufasha mu buzima bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu aguhe icubahiro.
Tusiishi tu kama kuku,
Ntitubeho gusa nk'inkoko canke nk'izo nyoni mwumva.
sababu minyama yao haijui kesho ama kesho kutwa, yenyewe inaishi na inakufa na haina mambo mengine inafikiria.
Ibikoko canke ibitungano ntabwo bimenye ejo, birabaho gusa bikapfa bikaribwa.
Na mnyama haina dhambi.
Kandi ibikoko nta byaha bikora.
Na mnyama Mungu hata hawezi kuwahubiria ati hii ni kizuri ama hii si kizuri. Mnyama hiyo haijui.
Rero ibikoko ntabwo Imana yabigiriza ubutumwa ati ibi ni bibi n'ibi, ibyo ntabyo bizi.
Lakini mimi na wewe ni tofauti sasa na minyama.
Ariko jewe nawe dutandukanye cyane n'ibikoko.
Na ndio maana tunafaa kuwa makini ili tuweze kupata kitu cha kutusaidia katika maisha.
Ni ngombwa tube maso tuje kureba ikintu gishobora kudufasha mu buzima.
Sasa matendo yetu ni mbegu tunazozipanda.
Ibikorwa byacu nivyo mbuto dutera.
Na Biblia, yani Mungu mwenyewe akathibitisha
Muri Bibiliya Imana iratwemeza,
akasema ya kwamba sasa chochote unachopanda utavuna.
iremeza ivuga ikintu cyose uzotera kizomera.
Sasa na mimi lazima tukumbushane, nikukumbushe, nikwambie ndugu, hiyo matendo yako nikukumbushe tu, kama kuna venye unakuanga, kama ni vizuri uendelee kuwa vizuri. Yaani ikiwa una tabia nzuri, ninakutia moyo uendelee, mavuno ni mazuri mbele yako.
Nimba ukumeze ubandanye uko, niba ukora ibyiza ubandanye ukora ibyiza, kuko uzokwimbura ibyiza.
Na kama matendo yako ni mabaya, sasa si ninakwambia sasa unapanda utavuna.
Nimba ibikorwa byawe ari bibi, siniko ndakubwira gutera kandi uzokwimbura.
Sasa unafika unajua, wacha nipunguze sababu nitavuna gunia ya maovu, ya mabaya.
Reka rero ngabanye kuko nzokwimbura igunira cyangwa amagunira y'ibibi.
Ndio maana sasa uko kanisani.
Niyo mpamvu uri mu rusengero.
Sasa ndio maana Mungu akanambia kichwa cha neno nikwambie sasa, chagua mbegu, usiende kama mjinga. Biblia inasema hivyo, yani watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yani ni kwa sababu tunatembea shagala bagala, hatujui tufanye nini, hatujui tusifanye nini.
Rero ntugende nk'umuntu atazi yagesha nk'umujinga, uhitemwo imbuto. Ntitumere nk'abantu bagenda nk'izengaruzi batazi ico gukora,
Kwa sababu sasa sisi tunajua kile tunachopanda tutavuna.
kuko twe turazi yuko icyo tuzotera cyose kizomera.
Ndio maana nakwambia sasa, chagua mbegu.
Niyo mpamvu ndakubwiye ngo hitamwo imbuto.
Mpandaji anapotaka kupanda
Iyo umubivyi agomba kubiba,
hawezi kupanda mbegu yoyote. Si mnajua sisi tumekuwa katika mazingira ya kulima.
si imbuto rero yose apfa gutera. Twese twarakuriye ahantu abantu barima.
Lazima uchague mbegu nzuri, zile ambazo zitaleta mazao mazuri.
Utegereza kurobanura imbuto nziza izozana ivyamwa vy'imbuto nziza cyangwa ivyamwa vyiza.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa hata kwa tabia yetu sasa lazima tuwe makini, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, tujue tunapanda nini.
No mu ngeso zacu tugiye kuba maso tumenye ngo tubiba iki.
Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wanaenda Kanani,
Igihe abana b'Isirayeli bari bavuye muri Egiputa bagenda i Kanani,
kuna jamii ama ukoo unaoitwa wa Amaleki.
hari umuryango cyangwa se ubwoko bw'Abameleki.
Hawa watu wanaenda zao Kanani,
Aba bantu bariko bigira i Kanani,
lakini njia watapita kwa Waamaleki.
ariko byasaba ko baca mu nzira y'Abameleki.
Hawa Waisraeli hawajawatendea kibaya Waamaleki.
Abisirayeli baragirira ikibi Abameleki.
Waisraeli wanajipitia tu wanaenda,
Abisirayeli bariko birenganira bigira.
lakini Waamaleki wakawachukia na kutaka kuwafanyia mabaya.
Abameleki rero barabanka, babagirira inzigo, bashaka kubakorera inabi.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahezagirwe ashimwe.
Amupo?
Niyo muri Umwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa Waamaleki wakawatendea mabaya wana wa Israeli.
Abameleki bagirira ikibi abana b'Isirayeli.
Mungu hiyo akaiweka.
Imana ibika ico kibi, ivyo bibi, ako kantu.
Akaambia Waisraeli, hawa Waamaleki kwa kuwa wamewatendea mabaya,
Imana ibwira Abisirayeli ati aba rero Abameleki ko babagiriye nabi,
naomba na nyinyi mkifika kwa nchi ya Kanani mkuje muwaue wote, pasibaki hata umoja.
ndasaba yuko namwe nimwagera i Kanani muze mugaruke mu bice bose ntazasigare n'umwe.
Wacha tusome Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Reka dusome Samweli wa mbere 15 umurongo wa mbere gushika kuri 13.
Mpaka mstari wa 3.
Gushika ku murongo wa 3. Samweli wa mbere
Samueli wa kwanza 15, First Samuel chapter 15, tasoma verse 1 mpaka verse 3.
verse 1. Turasoma mu izina rya Yesu. Imana ituma Sawuli kurandura Abameleki. Maze Samweli abarira Sawuli ati: ni jewe Uhoraho yatumye kukwimikisha amavuta ngo ube umwami w'abantu biwe Abisirayeli. None rero niwumve amajambo y'Uhoraho. Uku niko Uhoraho Nyeningabo agize ngo amaramaje guhana Abameleki. Abonye ibyo bagiriye Abisirayeli, ingene bababujije inzira igihe baduga bava muri Egiputa.
Inasema wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa sikiliza sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Waisraeli, jinsi walivyowapinga njiani Hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyeshaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Haleluya.
None rero genda utere Abameleki ubarandure rwose n'ivyo bafise byose, ntuzugire uziguriza, ariko uzugeseze abagabo n'abagore n'abana, mbere n'abonka bo n'inka n'intama n'ingamiya n'indogoba. Amen.
Nataka usikie mstari wa pili.
Nagoma numva umurongo wa kabiri, wumva umurongo wa kabiri.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Waisraeli.
Uku niko Uhoraho Nyeningabo agize ngo na amara ngo amaramaje guhana Abameleki, abonye ibyo bagiriye Abisirayeli.
Kirundi haisemi, haitoi vizuri, nasema ngo amaramaje, lakini sijui kama ni Kirundi, mimi ndio sielewi, lakini kwa tukitafsiri Kiswahili Biblia inasema nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea.
Ti nashize mu mutima wanje ibyo bakoreye Abameleki bakoreye Abisirayeli.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie wewe mwana wa Mungu,
Nagenda kubwira wewe mwana w'Imana,
uko na Mungu anayekutetea.
ufise Imana ikuvugira.
Hata kama watu watakutenda mabaya,
Nubwo abantu baza gukorera inabi,
Mungu hayo mambo wanakutendea anayaweka moyoni mwake. Kuna siku Mungu atakulipia kisasi.
Ivyo bintu bagukorera Imana ibishira mu mutima wayo, hari umunsi izokwishuriza.
Na kama ni wewe ama mimi tukitenda mabaya,
Nimba ari jewe nawe dukoze ibibi,
kanuni inasema hivi
rero urutonde ruvuga ngo
ya kwamba Mungu hayo anayaweka, kuna siku atayarudisha. Ndio ile kuvuna sasa nimesema.
Ti Imana yabibitse, hari umunsi izobigarukana, niko kwimbura.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Amaleki alijua ya kwamba amemaliza na hakuna kitakachomfuata nyuma.
Abamaleki bari bazi ko barangije atakintu kizobakurikira.
Lakini wakasahau ya kwamba ile kitendo cha ubaya wanaowatendea Waisraeli Mungu ameliweka na atakuja kuwalipa wakati ukifika.
Bibagira ko ivyo bikorwa bakorera Abisirayeli Imana yabibitse, izogaruka kubishuza.
Sasa ndio maana ndugu mpendwa, nataka nikukumbushe,
Nico gituma tuti mukundwa ngira ndakwibutse,
usiishi na ukifanya mambo ukisema kwani itakuwaje, kwani atafanya.
Ntube wa muntu uvuga ngo akora iki canke ngo niki yokora.
Tukikutafuta ukikosekana, unapanda mbegu na wewe kesho utatutafuta na sisi hatutapatikana.
Tukurondeye tukakubura, uriko uratera imbuto, nawe ejo uzoturondera utubure.
Kwa wale watu ambao wanapenda kusaidia,
Ku bantu bakunda gufasha,
wakati yule uliyesaidia hata kama hata kujibu matendo mazuri,
mu gihe urya muntu wafashije atazokwishura ibyiza,
uzuri Mungu, chochote tunachofanya Mungu hasahau.
Iciza nuko cyose, buri kintu cyose dukora Imana ntiyibagira.
Mungu atainua mtu mwingine akutetee, kwa sababu Mungu atakumbuka matendo yako uliyofanya hapo kabla.
Imana izozamura uwundi muntu agufashe, kuko Imana izokwibuka icyo wakoze inyuma.
Kama tunatenda mema,
Niba dukora ibyiza,
tunatenda kwa ajili ya Mungu, na siku ya kulipwa sio lazima ule mwanadamu niliyotendea wema anilipe,
tubikora kubw'Imana, kandi igihe cyo kwishurwa, si ngombwa ngo ujya muntu akora icyiza abe azokwishura icyiza, ariko icyiza ni uko igihe cyo kurihwa nicyagera,
lakini uzuri ni wakati wa kulipwa ikifika, Mungu atatengeneza njia nyingine.
Imana izoca iyindi nzira.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Sasa unapotenda matendo mema,
Iyo ukoze ibikorwa byiza,
unafanya kitu kinaitwa savings,
uba uriko urabitsa,
na unafanya savings kwa Mungu.
kandi uriko urabitsa ku Mana.
Siku na wewe kitaumana, Mungu anakumbuka zile savings zako za wema uliotenda.
Umunsi nawe bizomera nabi, Imana ica yibuka ububiko imbitso wabikije z'ibyiza wakoze,
Alafu Mungu naye anainua watu Wanasimama na wewe.
Imana igatizamura abantu bagaca bahagarara nawe, bagahagarara nawe.
Lakini ukiwa na moyo mgumu wa ambapo hautaki kusaidia wenzako,
Ariko nugira umutima ugumye udashaka gufasha bagenzi bawe,
ama hutaki kujali wenzako, siku na wewe kitakupata.
ariko utagomba kwitaho inshuti zawe, Umunsi nawe rero uzogera mu magorwa,
Ni Mungu anatengeneza mioyo ya wanadamu inakuwa migumu juu yako, jinsi tu na wewe moyo wako ulivyokuwa mgumu.
Imana ifata imitima y'abantu ikaguma, kuko nawe umutima wawe baguma ku bandi.
Nataka nikukumbushe kitu moja.
Nagenda kwibutsa ikintu.
Hakuna tendo lolote njema unaweza ukatendewa isipokuwa Mungu ameruhusu.
Nta kintu cyiza wokorerwa Imana itabirekuye.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Na kama wewe kwa store yako umejaza mambo mema,
Niba mu bubiko bwawe wujuje ibintu byiza by'agaciro,
pendo, nataka nikupongeze
reka rero genda guhe félicitations, ndagufelicite, Ntukangwe n'icyo cyo cyose.
na usitishwe na chochote. Store yako kwa Mungu inawekwa, inakutetea.
Ububiko bwawe ku Mana buruzuye, buriko burakuvugira.
Haleluya.
Haleluya.
Mbona mpokee ama mmeweka store ya mambo mabaya?
Canke mwabitse ibintu bibi? Halo.
Halo.
Mwitege kwimbura amagunira.
Ndio maana sasa Mungu anakuambia wewe uchange. Umwambie Mungu, why? Nimebadilisha hiyo gunia sio yangu, ninaanza mambo mazuri.
Rero Mana rero je ndahinduye, ndabitse ibibi byinshi ariko ndagomba gutangura ibyiza.
Haleluya.
Amen.
Basi wacha niwaambie kisa kimoja ambacho nilichosikiliza mpaka nikashtuka.
Reka ndababwira inkuru numvise cyangwa se ikintu cyabaye numvise ndakanguka.
Kuna msichana ambaye alikuwa amejitunza kabisa, akampenda Mungu na akamtumikia Mungu.
Hari umukobwa yari yaribitse, akorera Imana kandi akunda Imana.
Na akawa anamuomba Mungu sasa wakati alipokuwa ampe mwanaume.
Agiye amaze gukura ageze mu bigero atangura gusaba Imana ngo imuhe umufashe umutwaro.
Baadaye akapata mwanaume.
Haheze igihe aronka umuhungu.
Lakini huyo mwanaume ambaye alipata ni yule tu unamwangalia mtu physical appearance na unampenda na unasema ni huyu huyu.
Umugabo. Ni ba bandi ubona igihagararo bavuga ati ujya muhungu ari smart, ahagaze neza, ugaca umukunda.
Basi kijana huyo akamuoa huyo msichana.
Rero uyu musore arongora uyu mukobwa, uyu mwigeme.
Baada tu ya harusi,
Ubukwe burangiye,
huyo mwanaume alimtenda maovu yule mwanamke mpaka yule mwanamke akasema, na mambo ya Mungu nimeachana nayo kabisa.
Ujya mukobwa, uyu muhungu w'umusore yakoreye amahano uwo mwigeme gushikaho ahitamwo kuvuga ati n'iby'Imana nabihevye.
Basi baada ya huyo mwanaume kuzoea kumtenda maovu huyo mwanamke,
Inyuma y'uko uwo musore amenyereye kubandanya kumukorera ibibi, amahano,
mwanamke huyo alikuwa ameishi maisha ambayo ni ya Mungu,
uwo mwigeme yari yabaye ubuzima bw'ubumana,
na kwao familia ni ya Mungu,
no mu muryango y'abari bakijijwe, kandi bari barahezagiwe n'amafaranga.
na wamebarikiwa na pesa. Hakukuwa na stress ya maisha, na hakukuwa na roho mbaya, kwa sababu aliishi maisha ya kumpenda Mungu.
Ntabwo bari bafise stress y'ubuzima,
Alikuwa mtoto tu mzuri.
Ntabwo yagiraga umutima mubi ko yabayeho ubuzima bwo gukunda Imana.
Lakini kilichonishangaza, huyu mwanadada aliweka haya yote maovu bwanake anayomfanyia akayaweka moyoni mwake.
Icaje kuntangaza ni iki? Uyu mwigeme yabitse umutima ibyo umugabo yamukorera,
Kwa sababu bwana huyo alikuwa anamchukua huyu mwanamke anamfunga na kamba akiwa amelala, alafu ule mwanamke akiamuka anapata amefungwa, anaanza kumpiga ule mwanamke ikiwa hawezi kujipindua huku ama kule, yani anampiga kwa kuwa amefungwa, sasa hana njia nyingine, anapigwa tu.
Yahengera umugore aryamye, uwo mugabo akaboha umugore, hanyuma akikangura abona aboshwe akamukubitagura.
Analeta ile unga ambayo inawasha, anampaka mwili mzima na kuwa hajavaa nguo.
Akazana bwa bufu bubaba akamusiga ari gusa kuko atambaye impuzu ikababa,
Anampiga piga kiolela olela hivyo tu.
amugirira nabi, amukubita, amumera nabi.
Na huyu msichana akienda kwa mama yake, mama yake anamwambia rudia uko niko zuba kwa hivyo ndio maisha ilivyo.
Umukobwa agiye iwabo agasubirayo, niko zubakwa.
Sasa huyu mwanamke akakosa msaada.
Umwige umugore abura ubufasha.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Huyu mwanamke akasema, ninashukuru wewe mwanaume umenifunza, sameweka kwa roho, umenifunza jinsi watu wanafanyaga ubaya.
Aravuga ati ndashimye cyane wa mugabo we wanyigishije ingene abantu bakora inabi.
Akachukua huyu mwanaume akambembeleza bembeleza, mapenzi yaliporudi akamwekea dawa na yeye kumsinzilisha siku moja.
Ne amuhembereza, urukundo ruragaruka, umunsi umwe amushyiramo fenerega arasinzira.
Akamfunga na yeye kamba vizuri, akamtoa na yeye nguo zote,
Aca nawe aramuboha imigozi nyene ku maguru, aca amwambura impuzu,
akamsubiri dawa sasa ilipomtoka kaamuka.
arindira umuti urarangira, aravyuka arikangura.
Akamwambia, kaka, umeamuka?
Agati muzehe mugabo wavyutse.
Aha, sasa leo ni zamu yako.
Ati rero nawe iki ni season yawe rero.
Akamwambia, yale Ulionifanyia nimeyarekodi mahali, sasa nimeleta kitabu, tunaenda hatua kwa hatua.
Ivyo wankore byose nagenda byandika ahantu, ngiye kuzana ca gitabo duhere kuri zero.
Hatua ya kwanza ulikuwa unanifunga kamba,
Intambwe ya mbere watanguye umboha imigozi, Aho nakubosha aho ico cavuyemwo.
sasa na mimi nimekufunga kamba. Hatua ya pili ulikuwa unanichapa kwenye miguu,
Intambwe igira kabiri wamponda amaguru,
na yeye akachukua fimbo
naca afata bwa buhiri nyene,
akaanza kugonga kwa miguu, akagonga kwa miguu, akachukua ile dawa,
atangura guhonda amaguru, ahonda amaguru, afata wa muti, iminsi yose aguma amusiga Mu minsi 7.
kila siku ni kumumwagia kwa siku 7. Yaani mwanaume pale sasa, huyu mwanamke yeye alifanya mabaya kuliko yenye ule sasa mwanaume alimfanyia.
Rero uyu mugore we yarishije cyane kurusha uko wari yari yamugiriye.
Na kwa sababu alikuwa na pesa, akachukua airport, akachukua nani passport yake, akakata tiketi akaenda nje.
Aca kubera afite amafaranga afata pasiporo yigira hanze.
Na huyu kijana akaenda katibiwa, lakini akabaki akiwa ameumia sana.
Rero uyu musore aragenda aravugwa, abaho babaye.
Nikasema kweli mtu anaweza kuwa ni mzuri, lakini mwanadamu anamgeuza na kuwa mtu mbaya.
Umuntu ashobora kuba uri mwiza ariko umwana w'umuntu akaguhindura ukaba
Na huyu baba alipokuwa anafanya haya mambo alijua huyu ni mwanamke, hakuna kitu anaweza kunifanya.
Rero uyu muntu yari yakoreye ibi yavuga ngo uyu mukobwa ntacyo yongira.
Lakini akasahau kama ubaya unamfanyaga mtu naye anakuwa mtu mbaya, na anajifunza kufanya kitu kibaya hata kama mtu huyu alikuwa hana tabia mbaya.
Rero ububi butuma umuntu ashobora kumera nabi naho umuntu atari mubi.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa lakini nikabaki najiuliza, lakini sasa mbona huyu mwanamke alikuwa ameokoka na alikuwa anamuomba Mungu ampe mume, anawezaje kuangukia mume mbaya?
None byabigenze gute ko uyu mwigeme yasenga Imana agwe mu maboko y'umuntu?
Kwa sababu hata kama alielezea hiyo historia nimemwambia kwa ufupi, lakini alimfanyia mambo ya ukatili sana, mambo mabaya ya kumuumiza huyu mwanamke.
Nubwo nagerageje guca hagati y'incamake, yakoreye ibintu bibi cyane umwigeme byatumye bimubabaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe hejuru.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa nikauliza, kwa nini Mungu ampe mwanaume mbaya na huyu msichana amejitunza ubinti wake wote wala hakutembelea katika njia mbaya?
Cyane yumvira ati ni kuki Imana ari umuntu mubi nk'uyu kandi yaribitse agakorera Imana.
Lakini huyu mwanadada katika kuelezea akasema, mimi simlaumu Mungu.
Aravuga ngo rero je ntabwo noga Imana umwiko, nogira Imana umwiko.
Nilipomwona huyu kaka kwa macho,
Igihe nabona uyu musore ku maso, naramukunze.
nilimpenda Na sikutaka kumuuliza Mungu nimwambie, je, huyu ndio sawa ama sio sawa? Ati kwa sababu niliogopa Mungu akiniambia ati sio huyo, nitampoteza mume wangu. Nikasema sitamuuliza, nikasema mimi nimeenda hivyo hivyo Bwana.
Ati Natinye kubaza Imana ngo mbega uyu yoba ari we canke siwe, kuko nanse ko Imana yoheva imbwira ngo siwe ndamutakaze, camitamo kwihorera ati twende twigire.
Nishaomba. Kumbe huyu dada naye ile aliniweka na analijua kwamba principles zinasema lazima uulize Mungu ni sawa ama sio sawa.
Rero uyu mwigeme naye yarabitse kano kantu, yari azi neza ko utegereza kubaza Imana ati uyu niwe canke siwe.
Akapitia shortcut.
Aca yicira musa bugufi.
Sasa huko mbele naye akayavuna.
Hanyuma ari imbere aca ingaruka acahura nayo kutabaza Imana.
Watoto wa Mungu, tuko ndani ya Mungu.
Bana b'Imana, turi mu Mana.
Tusitembee na emotions ama venye tunapenda tu tuseme, na sisi huwa yanatupata sometimes.
Ntitugendane gusa ibigumbagumba uko gusa dushaka ibyo dushaka gusa, kandi bikunze kudushikira.
Unasema, oh, nikimuuliza Mungu akisema hii safari nisiende, ai mimi simuulizi.
Tibaje Imana ati ngende Dubai canke si Imana kivuga ngo ntugende Dubai, ntangisha cyo sinobaza Imana.
Unauliza ni hii kitu nichukue, ai wewe mimi siulizi, unachukua tu.
Ah, kino kintu mbaza Imana ndagitore canke sinagitore bampa banzaniye.
Ni vizuri kuuliza kwa sababu huko mbele kitakuletea matatizo na madhara ni kwako.
Bana b'Imana, ni byiza muze mubaza Imana kuko gisha kuzana ingaruka iyi mbere.
Biblia inasema kuna njia ionekanayo safi mbele ya macho ya mwanadamu, lakini mwisho ni kuangamia.
Biravuga neza Hari inzira igaragara ni imeze neza imbere y'amaso y'umwana w'umuntu, ariko imbere ni amahonero.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe hejuru.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa Mungu tu atusaidie tujue mbegu zenye tu, yani tukue na akili.
Imana idufashe tugire ubwenge.
Hata kama wanadamu sometimes vinatuchanganya,
Nubwo abana b'abantu biducanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe hejuru.
Mimi tu mafundisho yangu ya siku ya leo
Jewe inyigisho yanjye y'uno munsi
ni kukuamsha akili yako uwe basi unajua kuchagua nifanye nini sifanye nini, ili uko mbele usije ukavuna madhara.
no gukangura ubwenge bwawe uzamenya icyo gukora n'ikitari kitakwiye gukorwa kugira ngo ejo ntuze wimbure ibibi.
Hawa Waamaleki walijua yameishia hapo.
Abamaleki bari bazi ko birangiriye aho.
Kumbe Mungu ameyaweka akasema siku tu anapata mfalme, mfalme anamwambia kitendo cha kwanza enda uangamize Waamaleki.
Ti aya ndabibitse umunsi bazoronka umwami, ikintu ca mbere nzokora ati genda ubice bose.
Basi katika Biblia tena
Muri Bibiliya kandi
kulikuwa na mwanajeshi wakati wa Yesu sasa.
Hariho umusirikare mu gihe cya Yesu.
Alikuwa ni Mrumi ama Mgiriki.
Yari Umuromi cyangwa se Umugiriki.
Na wakati wa Yesu hii taifa ilikuwa inatawala Waisraeli
Mu gihe rero ca Yesu hari ubwoko bwari butwaye Abisirayeli.
au Warumi
Bari Abaroma nibo bari ku ntwaro
pamoja na Wagiriki wakati huo walikuwa wamechanganya changanya.
hamwe n'Abagiriki, Greece, yego. Bari bavanze.
Lakini sasa si Wayunani wote walikuwa wabaya.
Ariko si Abagiriki bose bari babi.
Kuna wale tu waliamua tu wakapenda Waisraeli wakasema hapana, hii taifa tu acha tulipende tu, hakuna shida.
Hari abahisemo gukunda ubwoko bw'Isirayeli ati reka tubakunde.
Kama venye tuko katika hii taifa,
Nk'uko turi mu kino gihugu ca Kenya, niko bimeze.
obvious inakuwaga hivyo. Kuna watu ambao wanaweza chukia taifa lingine,
Hari abantu bashobora kwanga ubundi bwoko,
lakini hii taifa wakati mwingine anapokudhulumu mwingine au hii taifa ndio kuna wengine wanaibuka wanasema hapana, wewe usimuonee, kwa nini unataka kumuonea?
Mu gihe hagurutse umuntu umwe n'igihugu akubonera, hariho n'abandi Imana yahagurutsa muri bene gihugu nyene bakuvugira, bakakuvugira.
Wanakutetea. Sasa si wote wabaya.
Si bose ari babi.
Sasa katika kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 1 na wa 5,
Luka igice c'indwi ku murongo waho wa mbere gushika wa gatanu,
Biblia inatuambia kuhusu habari za huyo Mgiriki
biduha amakuru y'uwo Mugiriki,
ya kwamba siku moja mtoto wake amegonjeka.
Dusome mu izina rya Yesu. Yesu akiza umushumba w'umugabisha w'abasoda. Kandi ahereje ayo majambo yiwe yose mu matwi y'abantu, aja i Kaperinawumu. Hariyo umugabisha w'abasoda 100, umushumba wiwe akunda cyane yaragwaye, ari ku mfiro. Yumvise inkuru ya Yesu, amutumako abashingantahe b'Abayuda kumwinginga ngo aze gukiza umushumba wiwe. Nabo bashitse aho Yesu ari, baramwinginga cyane bati birabereye yuko umugirira utyo. Gatanu, kuko akunda ubwoko bwacu n'isinagogi yacu niwe yayitwubakiye. Amen.
Amen. Tusome Biblia inasema alipokwisha kuyamaliza maneno hayo yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana, wakasema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Huyu mwanajeshi mfanyakazi wake, kulingana na Biblia venye nasema, alikuwa anampenda sana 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 tena sana.
Rero uyu mugabisha w'abasirikare yari afise umukozi akunda cyane,
Lakini akagonjeka, akajaribu kumtibisha ikakataa, mpaka akaamua kuomba msaada kwa Yesu.
Yagerageje kumuvuza biranka gushika asaba ubufasha kuri Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashigwe hejuru.
Na huyu jamaa hakuweza kumfikia Yesu,
Uyu munsi umugabisha ntiyashoboye gushikira Yesu,
lakini alienda kwa wazee wa Waisraeli, makuhani
yagiye ku baherezi b'Abisirayeli n'abatama b'Abisirayeli,
na wazee wa Waisraeli, akawatoa akamwambia, enda mkamsihi ndugu yenu aje kunisaidia nyumbani kwangu.
ati genda mumfashe inshuti yanyu ize mu rugo iwanje.
Point number 1.
Inuze igice ca mbere.
Huyu askari
Uyu musirikare
angelikuwa ametendea mabaya hawa Waisraeli,
iyaba yarakoreye inabi Abisirayeli,
hivi angewapelekea mapua na kuambia hebu enda mwambie Yesu akuje kutusaidia kweli?
Yari kubashira amazuru ngo genda mubwire Yesu aze kumfasha.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Alo.
Alo.
Hivi mtu akikutendea kibaya kweli, kwanza anajiuliza, Mungu wangu, nimwambie nisimwambie?
Mu gihe rero umuntu yakoze ibibi, iyo bibi bimushikiye ariyumvira mbega basha mbwira ujya umuntu akoreye ikibi ko adafise ubufasha canke sindamubwire.
Mfano kwa kazi yetu,
Urugereranyo ku kazi kacu dukora,
unapata stima imepotea pande moja,
dufata umuriro wacitse uruhande rumwe,
alafu Mwenzangu anakuja kuniomba stima ili aweze kumalizia kitu alikuwa anafanya.
Hanyuma umubanyi akaza kunsaba umuyaga nkuba kugira ngo arangire icyo ariko arakora.
Sasa na mimi namwambia, wewe usinisumbue, mimi wewe enda, mimi sikusaidii.
Cyangwa areka kungora abana bawe sindagufasha.
Alafu na mimi kesho kinaumana, stima na mimi kwangu inapotea.
Ejo rero nanje bigaca bicika iwanje hagacabura umuriro.
Hebu niambie, na yeye ndio hapo na stima, na sasa nitaenda kweli kumwambia unisaidie?
Mumbariye rero nawe bishitse ashitse niba afise umuyaga nkuba nanjye ntawongera nogenda kumubwira ngo umuyaga nkuba alo.
Halo? Mnasikia hiyo mfano nimewaambia?
Mwumvise ko nabahaye?
Ama wewe rafiki yako akuazime nguo ama kiatu umunyime.
Cyangwa we mugenzi wawe agutize impuzu cyangwa ikirato umwime,
Na wewe kesho upate ndio ako na hiyo kiatu yenye na wewe unataka.
hanyuma usange nawe afite ca kirato wari ukeneye nawe.
Hebu jaribu kubalance hayo mambo, itaingiana kweli?
Gerageza mupime ubwo buremere bizobona bwogenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Hari abantu bogenda badafise intuze.
Kuna mtu kabisa alikufa akasema, mimi fulani kwa yale mabaya niliyomtendea,
Hari umuntu yavuga ngo jewe naka ku by'ibi namukoreye,
kwa kweli afadhali nife, mimi siendi kuomba msaada, hata kama ndio ana msaada wangu.
nubwo adafise ubufasha bwanje ndemeye gupfa.
Kwa sababu anasema Mungu wangu, yale mabaya niliyomtendea huyu mtu namtulika muma, naweza nikamtoa kweli kwa uso wake.
Haleluya. Uyu muntu ibyo namukoreye nomuturukira mu maso.
Ndio maana tusipande mbegu ya matendo mabaya.
Nico gituma ndakwinginga ntuzutere imbuto y'ibibi.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashigwe hejuru.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Basi huyu akida alienda na ujasiri
Uyu rero musirikare umugabisha yagiye n'ubuhizi,
na akawaambia, enda mmwambie aje kunisaidia.
ati genda munsabire aze kumfasha.
Na hao wazee walienda kwa Yesu na ujasiri.
Nabo bagiye kuri Yesu n'ubuhizi.
Sasa sikiliza statement venye nasema.
Mwumve ingene batanze statement cyangwa se message.
Hawakumwambia ati kuna mzee mwenye mtoto wake ni mgonjwa, hebu msaidie ukamponye. Hawakupeleka ujumbe ya namna hiyo.
Ntibagiye bamwinginga ngo hari umuntu wagwaje umwana ngo tugusabye ugende umukize.
Walimwambia, sikia Yesu, wewe upende ama ukatae, huyu jamaa anafaa kusaidiwa.
Bagira ati Yesu byumve neza, ubikunde ntubikunda ntubikunde, uyu muntu ategeza gufasha.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa sababu kwanza, namba 1 anatupenda.
Ikintu ca mbere aradukunda.
Namba 2 ametusaidia.
Ikigira kabiri yaradufashije.
Na hii kanisa ambayo tunaombea, yeye ndo amelijenga.
Iri sengero dusengeramwo niwe yaryubatse.
Sasa mzee, hatukuachi.
Mutama uvyukora byose tugusi
Tunaenda na wewe ukamsaidie.
turagufata ukuboko mpaka ugende umufashe.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Iko hivyo, kama wewe umejawa matendo mema,
Nimba we wuzuye ibikorwa byiza,
my friend, wewe jua ya kwamba uko na savings, lazima utatendewa.
wewe menya neza ko ufise ububiko, ni ngombwa uzogirirwa neza.
Hawa wazee walimwendea Yesu wakamwambia, huyu mwanajeshi hata kama sio wa kwetu, lazima utamsaidia.
Aba bantu bagiriye Yesu ati uyu musirikare nubwo atari uw'iwacu, ni ngombwa umufashe.
Hata na sisi tunaishi katika hii nchi, lazima tujaribu kuwatendea wema hawa wananchi wa hapa,
Natwe tubaye muri ino gihugu, ni ngombwa tubagirire neza bano bene igihugu.
kwa sababu kuna kitu unaweza ukahitaji kwa serikali,
Hari ushobora gukenera muri leta,
unamwambia chifu, unajua bana, wewe ni rafiki yangu.
ugateba bana mukuru w'umutumba, urazi ko uri umugenzi wanje, ndakwinginze umfashe.
Unaambia polisi, unamwambia wewe kimeumana huku, hebu kuja unisaidie.
Ucamagara umupolisi ati ndakwinginze habavye ngwino umfashe.
Na unatetewa na watu wakubwa wa hii nchi,
Ugatabarwa n'abakuru bo muri kino gihugu,
mpaka wale walio wenye nchi waliokutendea hayo mabaya,
hagushika bene gihugu bagukoreye inabi, bajya bagukoreye inabi.
wale waliokutendea mabaya wanauliza, yani huyu mnani ni mtu gani huyu? Ai!
None uyu muntu uzenye mu kapantara ninde?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu alishangaa.
Yesu yaratangaye.
Akasema, hawa wazee wanawezaje kutetea huyu Mgiriki namna hii?
Aba bantu bashobora kwitaho gute uno Mugiriki?
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe hejuru.
Matendo mema yako
Ibikorwa byawe byiza bizogufasha.
yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Mimi nimemaliza hapo.
Jewe ndangirije aho.
Mimi tunapokuja kanisani
Iyo tuje mu rusengero
na ukaona ni mimi nimesimama hapa,
ukabona nije mpagaze hano,
nitakuomba uende na pointi za msingi
ndagusaba ko ugendana ibintu ibice by'ingirakamaro,
ili uende ukifikiria ukisema, Mungu wangu nimesikia, hata kama ninatenda mabaya, huko mbele tunaenda kupatana nayo.
wumve neza yuko nubwo muri bibi ubisanga imbere, uzosanga imbere.
Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, ama kwa lugha nzuri, Mungu hadanganywi.
Imana ntibesha kandi nticokogwa.
Kile tunachokipanda leo
Ico umuntu wese abiba
tunakivuna kesho.
Tuzocimbura ejo.
Kama majuzi tulikuwa na harusi hapa.
N'ejo hahise twari dufise ubugeni.
Yule ambaye niliyealika nikamwambia tafadhali kuja kwa harusi yangu.
Harabona haye ubutumire ati ngwino uze mu rubanza.
Alafu hawajakuja.
Ariko batabonetse.
Na mimi sikuwa nafanya harusi.
Igihe nabo bazokwira ubukwe.
Roho ingine inaniambia usiende na si mimi.
Hari ikintu kizozamuka muri je kimwe ngo nawe ntugende kandi jewe.
Kwa sababu hivyo ndivyo kanuni inasema.
Uko ni ku rutonde rumeze.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Na ndio maana inauma sana mtu ukimtendea jambo jema alafu ende kumwomba msaada akunyime. Huyo mtu anakulaga laana kama zote.
Nta kintu kibabaje nk'iyo wakora ikiza umuntu hanyuma wagenda kumwitura agaca kwishura inabi.
Why?
Umva uyo muntu agira ibihari idasanzwe.
Wanadamu wa saa hii.
Abantu ba kino gihe.
Ule jamani mjinga.
Uyu muntu n'umuntu Je naramufashije cyane.
Nilimsaidia sana. Leo nimepatwa na shida.
Uyu munsi nagize ikibazo.
Hata hataki kuniona.
Ntagomba no kumbona.
Alaaniwe.
Navumwe.
Alaaniwe.
Navumwe.
Hiyo ndio maisha ya watu wa kileo.
Abo ari bo buzima bw'abantu ba kino gihe.
Sasa tujichunge.
Twirinde.
Watu wa kileo wako tuko na hasira sana.
Abantu ba kino gihe dufise ishavu.
Kama nimekutendea wema, naona nitenda mabaya.
Nimba nakugiriye neza, nawe ukangirira inabi.
Oi, ujue ile laana utakula kwa hii dunia sio mchezo.
Umenye ko imivumo uzojya muri ino si.
Lakini sisi tumeokoka, hata kama hatuwezi, Roho Mtakatifu atatusaidia.
Ariko twe tukijijwe, nubwo tudashoboye, Mpwemu Yera azodufasha.
Roho Mtakatifu atatusaidia.
Mpwemu Yera azodufasha.
Haleluya.
Haleluya.
Na Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire.
Amen.